Kisha baadaye muniombee kwa Mwenyezi Mungu wasila. Fa innaha manzilatun la tabtaghi illa li'abdin min ibadillah, hakika wasila ni daraja ya juu sana, hataipata daraja hiyo mtu hivi hivi, illa li'abdin min ibadillah, isipokuwa awe ni mja mwenye cheo na daraja katika waja wa Allah. Wa arju an akuna ana huwa, na mimi na matarajio mja huyo ni mimi nitakayepata wasila. Faman saala Allah liya alwasilata halat lahu shafaati yawm alqiyama, yule atakayeniombea wasila mimi anapata shafaa yangu siku ya Kiyama. Angalia hapa ujira wa hili jambo, ndugu zangu Waislamu, ufuatilie ile adhana, urudie, kisha baadaye umsalie Mtume, umwombee na Mtume sallam dua, umwombee wasila, unapata shafaa siku ya Kiyama. Tukisema shafaa hutajua uzito wake. Shafaa ni maombezi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakuombea wewe siku ya Kiyama. Hakuna atakayesubutu kusimama mbele ya Allah amwombee mwingine msamaha kwa Allah. Hata manabii jambo hilo litakuwa zito kwao. Hadithi shafaa inaeleza watu watafikwa na matatizo ya siku ya Kiyama kooni, jua liko karibu na vichwa vyao, wanabubujikwa majasho mpaka wengine wanaogelea kwenye jasho zao kulingana na madhambi ya mtu. Mwisho watashauriana waone waende kwa baba Adam alayhi salam, waambie baba yetu Adam, Mwenyezi Mungu amekuumba na mkono wake, amekuweka pepo yake, amekuingiza katika pepo yake, ameamuru malaika wakakusujudia, alafu ulipomkosea amekukubali msamaha wako akakusamehe. Hivi huoni matatizo tulionayo leo? Zungumza na Mola wako atuhukumu, tumalize hisabu, atuhesabu, tuondoke hapa. Hata kama mtu ni kwenda motoni, lakini tuondoke tu, hatuko kwenye haya makeo. Baba yetu Adam alayhi salam, majibu yake nini? Atawaambia, wallahi Mwenyezi Mungu amekasirika, sijawahi kumwona akikasirika hivi alivyokasirika leo, na hajakasirika kabla yake wala hatakasirika baada ya leo hii.